Ni ajaje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura aka Zuchu bana. Ikumbukwe huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani bana ni mwezi mtukufu, mwezi wa toba, mwezi ambao kila mwenye, yani kila Muislamu inapaswa awe kwenye toba, yani mpaka kuwe kuna sababu tu za kukufanya wewe usiwe kwenye toba. Mashallah, mdogo wangu Zuchu bana ameonekana akiwa madrasa kaenda bana, mtoto huyu bana ameonekana akisoma vizuri Qur'ani bana, sio kuimba tu. Kumbe Zuhura sio kuimba tu. Zuchu bana wanasema tu watu ni kuimba tu, hapana, hata Qur'ani bana anaijua kuisoma. Lakini kuna mimi sijaamua kukuacha nyuma, nimeamua kukusogezea video ya mtoto ya Zuhura aka Zuchu akiwa anasoma Qur'ani bana. Hebu tuende tukatazame video hii hapa.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون.
Baada ya kutazama video hii hapa bana, wala wadau na wenyewe walikuja wakashusha komenti zao chini ya huo ujumbe, chini ya hiyo video bana. Lakini huyu hapa alisema kwanza hajui kutuni sheria za kuzabeti herufi zisizo za mkazo. Kuna herufi ambazo sio za mkazo bana. Lakini huyu hapa Makope anakopi na kupesti, anakopi na kupesti au nimeona mimi tu. Huyu hapa alisema anakopi na kupesti au ameona yeye tu. Hii tabia ya kuwa meli Ramadhani, mwezi Ramadhani, hii tabia ya kuwa mwezi Ramadhani alafu anakuwa na jani baada ya Ramadhani. Baada ya Ramadhani bana, mnaanza yale mambo yenu ya kutuvalia tu vinguo fulani ambavyo havina maadili, lakini tukifika mwezi mtukufu wa Ramadhani bana, mnavaa nguo ambazo zina maadili, lakini ukisha tayari mnakuwa kama mmefunguliwa bana, muiache. Huyu alisema kujitafutia laana tu muda mwingine kwanza hata Ramadhani Zamaladi, kujitafutia laana tu muda mwingine kwanza hata Zamaladi yuko vizuri kwenye kusoma Qur'ani. Unaona, ni kujitafutia tu laana muda mwingine hata Zamaladi yuko vizuri kwenye kusoma Qur'ani. Huyu ni Hadija bana. Lakini huyu hapa Leila Hamadi bana alisema mashallah, Mungu aongoe ishara. Sio Ramadhani tu, siku zote. Mungu aongoe ishara, yani akuongoze siku zote, sio iwe Ramadhani tu ndo unafanya mambo kama hayo, iwe ni siku zote. Mungu akusimamie bana. Huyo alikuwa Leila bana. Hija Hasani huyu alisema bana, sasa na hizo kope za vipi tena Zuchu, na hizo kope vipi tena Zuchu. Huyu alisema na hizo kope vipi tena Zuchu. Ramadhani ikiisha majuba yanahifadhiwa. Ramadhani ikiisha majuba yanahifadhiwa bana vizuri, yatakufaa wakini ishara mwakani. Vizuri yatakufaa mwakani ishara. Vizuri yatakufaa mwakani ishara. Lakini huyu hapa Mwana Ali bana, tuacheni unafiki sisi bana, tuacheni unafiki sisi. Unaona huyu hapa Muhammad alisema acheni kuchezea Qur'ani, acheni kuchezea Qur'ani bana, acheni kuchezea Qur'ani. Lakini huyu hapa anasema hawaruhusi. Huyu hapa alisema bana, Tinana alisema hawaruhusiwi kuweka vitu vya bandia, hawaruhusiwi kuweka vitu vya bandia mwezi mtukufu. Labda mi sijui, hawaruhusiwi kuweka vitu vya bandia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Labda mi sijui. Zuchu je, ona kweli Zuchu ameweka vitu vya bandia? Mpenzi msikilizaji, je, ni kweli hawezi kuruhusiwa kuweka vitu vya bandia mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ana sauti tamu sana ya kusoma Qur'ani tukufu, ana sauti tamu sana ya kusoma Qur'ani tukufu bana. Hakimu wa haki. Hakimu huyu hapa alisema Charles, unaona? Hakimu wa haki ni Allah peke yake. Tunatakiwa kumwombea dua kama tunaona Kakosea na sio kumhukumu. Mashallah, ala angalau hata hivyo kaiweka kuisoma wengine hata hasa faka hatuzijui. Unaona, hata tu zile alfabeti hawazijui wengine, yeye kaiweza kuisoma, lakini wengine hata zile alfabeti hawazijui. Mungu hachezewi, Mungu hachezewi, subiri laana za Mungu tu. Mungu hachezewi, subiri laana za Mungu tu. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, naomba uweke komenti yako hapo chini. Je, Mungu hachezewi, asubiri laana tu? Kama hujasubscribe channel yetu, subscribe sasa hivi ili ujihakikishia kupata taarifa zetu kwa wingi zaidi. Asante.